Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai au ukipenda niite Nabii Mswahili. Mimi nasemaje? Uzito wa mwanaume sio kilo zake bwana. Uzito wa mwanaume ni mfuko. Kwa hiyo wale wanaume wenzangu nawaambia, na wale wasichana, na wale wanawake, na wale mabinti, na wale wazee, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Jay Media TZ Online. Jay Media TZ Online.
Juma Sharobaro, Mzaramo wa Kisalawe, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, ni wakati mwingine tumekutana kwa mara nyingine ndani ya Top Level TZ na Jay Media Online TZ. Bwana, kitambo kidogo.
Ya kitambo, maneno machache.
Mara mwisho kupiga story ilikuwa umetoa nyimbo yako inaitwa Cha Upepo. Bwana, baada ya Cha Upepo ukimya mwingi sana ulipita katikati. Kuna kitu gani ambacho Juma Sharobaro anakiangalia sasa hivi?
Corona.
Kwa hiyo corona inakufanya usitoe kazi yoyote sasa hivi?
Ya, imenipatia shinikizo kubwa kwa sababu wenzangu wote wana shinikizo kubwa pia. Ya, kwa hiyo nafikiri leo nikirudi watanishonia kweli.
Yeah. Ulionekana leo umekuja kwenye event ambayo inamhusu Rich Mavoko. Kwa kifupi unaweza kumzungumziaje Rich Mavoko?
Leo ni mara ya kwanza kwangu kumuona. Ya, kwa hiyo nafikiri labda nikiona ni mwimbaji mzuri na ikiwezekana tunaweza kushirikiana, nitaongea naye pia kuweka kwenye mpango wa siku za mbele.
Yeah. Leo umekuja hapa lakini kuna watu wanaweza kuimba hapo ndani. Ukipata nafasi ya kuweza kuperform hapo ndani unaweza ukaimba?
Leo bado sijatulia sana.
Kwa nini uliamua kujiita Mzaramo wa Kisarawe?
Kwa sababu mara ya kwanza nilisikia anwani ya huku Tanzania ni jina hilo. Ya, na watu wa kikabila mara ya kwanza ni Kizaramo, Mzaramo. Kwa hiyo nikajiita hivi.
Yeah. Na umekuja Tanzania lakini sasa hivi unaonekana unaongea Kiswahili vizuri kabisa. Kitu gani ambacho ulikifanya mpaka ukaamua kujifunza Kiswahili na umekielewa kwa haraka zaidi?
Kwa sababu napenda Tanzania, napenda kazi ya huku na mazingira ya huku. Kwa hiyo nikaamua kujifunza kwa bidii zaidi. Yeah.
Na una mpango wote wa kupata bibi ya huku kuoa?
Bado.
Lakini mpango upo, msichana ambaye Mtanzania ambaye tayari?
Bado.
Usumbufu vipi ambao unaupata sasa kupitia kwa wasichana wa Kitanzania?
Kwa sasa hivi kwa sababu nimekaa kimya kwa muda mrefu, kwa hiyo sijapata nani mawasiliano kwa kina kirefu zaidi kwa watu wa Tanzania.
Yeah, lakini baada ya kutoa Cha Upepo walikuja wengi sana kusumbua.
Ndio kwa wakati ule.
Yeah. Nakumbuka mwaka jana tulipiga story fulani hivi ukasema kwamba kuna collab ambayo unapanga kuifanya na Platinum, Diamond Platnumz. Vipi bwana kuhusiana na ile collab? Mwenendo uko vipi mpaka sasa hivi?
Nafikiri kwa sasa bado hamna mpango huo. Yeah, nilikuwa nafikiri nasema nataka kushiriki kwenye Wasafi Festival.
Yeah.
Yeah, halafu nikatimiza hiyo ndoto.
Yeah.
Baadaye ikakutana na issue ya corona kama hiyo.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Na corona wewe unahisi kwa upande wako imekuathiri vipi kwenye kazi zako?
Imeniathiri nitulie nyumbani na kufikiria mpango wa siku za mbele zaidi. Kwa hiyo leo bado sijategemea kujitokeza sana.
Yeah.
Yeah.
Rich Mavoko ni msanii mkubwa sana wa mziki wa Bongo Flava Tanzania na amefanya mambo makubwa sana. Lakini pia tunakujua Juma Sharobaro pia ni msanii wa mziki wa Bongo Flava. Labda kwa upande wako unaliangaliaje huu ujio mpya wa Rich Mavoko akiwa anatambulishwa leo katika management mpya?
Nitaangalia kwa sababu simfahamu sana. Yeah, kwa hiyo nitaangalia zote events zote itakuwaje.
Yeah.
Yeah.
Lakini unawishi siku moja ufanye naye kazi?
Inawezekana.
Rich Mavoko ana dance sana. Wewe vipi kwa upande wako una dance vile vile?
Oh, kweli?
Una dance sana?
No, namaanisha yeye anaweza kweli? Okay, nitaangalia. Mimi siwezi sana.
Na huna mpango mwingine labda wa kuja na kazi mpya siku hizi za usoni?
Labda baadaye kidogo, bado tuko hofia kidogo. Yeah, na corona.
Na msanii gani ambaye tunamtazama sasa hivi kuingia naye studio?
Kwa sasa hivi bado. Bado.
Kama unawekewa pale Mavoko, Alikiba, Platnumz, Harmonize. We mtu gani ambaye unahisi haraka haraka ambaye Juma Sharobaro unamkubali zaidi kumweka kwenye nyimbo yake ambayo itafuatia?
Ikiwezekana labda leo baada ya huku nitaongea na Rich Mavoko.
Kwa hiyo Rich Mavoko ndo atakuwa wa kwanza.
Labda.
Bwana, asante sana. Asante sana. Mfuatiliaji wa Top Level TZ na Jay Media Online TZ. Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ na Jay Media Online TZ, ilikuwa ni exclusive fupi ambayo tumeifanya na Juma Sharobaro Mzalamu wa Kisarawe. Kitu cha muhimu ni kwamba zidi kufuatilia update zetu kupitia Top Level TZ na Jay Media Online, mradi uwe mtu wa kwanza kupata update zetu kwa wakati zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.